Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisa kizuri sana na chenye mazingatio kwa ajili ya umoja na mshikamano. Baba mmoja wa mashekh wa kabila alikuwa mtu mwenye hekima na haki, na watu wote walimpenda yeye. Alikuwa na watoto saba waliojulikana kwa ujasiri na nguvu zao. Alipokuwa mzee na karibu kufa, akawaita wanaye saba na kumpa kila mmoja wao mshale, akiwaambia, nataka kila mmoja wenu auvunje mshale ulio mkononi mwake. Watoto walishangazwa na ombi la baba yao, lakini kila mmoja aliuvunja mshale wake. Baada ya hayo, baba akampa kila mtoto fungu la mishale saba na kuwaambia kila mmoja lazima auvunje rundo, lazima avunje rundo la mishale yake iliyo mikononi mwake. Kila mtoto alijaribu kuvunja kifungu chake, lakini bila mafanikio. Maana yake hakuna kifungu chochote kilichoweza kuvunjika licha ya nguvu zao na ujana. Baba akawaambia, naona kila mmoja wenu alikuwa ameweza kuvunja mshale wake kwa urahisi kabisa, lakini hamkuweza kuvunja fungu la mishale. Mimi ni mzee na muda si mrefu nitauacha ulimwengu huu, manake nitakufa. Nina ombi moja, muungane baada ya mimi kufa, na kwamba kila mmoja wenu amlinde mwenzake, kwani hapo hakuna atakayeweza kuwashinda. Vinginevyo mkigombana na kugawanyika, mtakuwa dhaifu na kushindwa kwa urahisi. Wana wale watoto walimtazama baba yao kwa heshima na uthamini, kwa sababu ya hekima yake na ushauri wake, na wakaapa kutimiza matakwa yake. Kwa hivyo huko ni kuonyesha ni jinsi gani tukishikana tuna uwezo wa kushinda maadui zetu, lakini tukitengana basi maadui zetu watatuweza. Na ndio maana adui siku zote, mtu akiwa adui hapigani na watu wote, bali hushika mtu mmoja mmoja katika jumuiya, katika nasaba, katika ndugu, hushika mmoja mmoja, akishamvunja anatafuta mwingine, anamvunja, anatafuta mwingine, kwa sababu akitaka kuvunja wote ni kwamba falsafa hiyo haiwezekani. Kwa hivyo tuwe kitu kimoja, na hapa nasema kuna funzo kubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.